Shubira, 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 shubira. Ushasikia bwege mtozeni kwenye mapenzi ndo mimi hapa. Mwenzangu ashafunga kiwindu kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke vilingeni, nyota yangu ni kuisafisha. Mwenzangu nishapanga foleni kama nipo kwenye mata. Matatizo la moyo shauriki, nishazunguka kusi mashariki. Wale wazuri wapo wengi, lakini wenzenu nimeshakuwa bichi.
Hey bro, let's check it.
Hebu tusikilize mwanangu.
Aliniambia Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi ndo mimi hapa. Wenzangu ashafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha.
Yeah.
Napangwa foleni kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo shauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua.
Ah, kumbe babake! Yeah, man! The pig! Oya blaza, wenye challenge wanisubiri TikTok. Mimi ndo Mfinanga mabwende mabwende. Hebu tusikie tena kaka.
Shubira, shubira.
Oh, bro, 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 bro. Hebu nisaidie simu. Come on, man. Oya.
Mfinanga, uko wapi?
We vipi babu, unajua ratiba yangu ya leo mwanangu? Mimi nipo studio na project leo.
Sasa naomba unisikilize. Acha kila kitu unachokifanya. Hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Peke yangu siwezi. Umeelewa? Acha kila kitu.
Oya.
Wa vipi mwanangu, mbona mudi imekata mwanangu? Shida nini?
Oya mwanangu,
Kutoka kwenye film vipi?
Oya mzee, inabidi tugairi project. Na emergency kubwa sana mwanangu.
Kuna nini mwanangu? Mbona unanitisha?
Da, wewe acha mwanangu, tutafanya next time mzee. Oya, ngoja nitoke mwanangu.
Shida vipi mzee?
Mfinanga. Tik tak, tik tak. Samahani, najua kwamba unapitia mambo magumu sana kumpambania mama yako, ila mimi nimekusimamisha hapa, kuna swali nataka kukuuliza.
Aha. Ni swali gani unataka kuniuliza?
Ni hivi, kama utapata nafasi kurudi miaka ya nyuma, utafanya nini kwa mama yako?
Afu mtoto wewe usinichezee. Alafu mtoto gani saa hizi usiku upo na unahangaika hangaika, eh? Sisi utakiwa umelala. Hebu acha ujinga, mtoto toka hapa. Mtoto chizi kweli huyu. Tufanya nini miaka ya wewe miaka nyuma ushakuiona wewe? Unaijua miaka nyuma hii? Mtu mbavu na nusu wewe.
Wapi mpaka sasa hivi?
Meneja, vipi?
Ndugu yangu, mbona umechelewa sana? Eh?
Simu yangu imezima meneja.
Mfinanga, ninavyokupigia simu basi kuwa serious. Hali ya mama ni mbaya. Hapa nimejiongeza, nimetafuta dokta, ndo anamhudumia ndani.
Uko.
Vipi?
Meneja, nahisi kuchanganyikiwa, kuishiwa nguvu na kukata tamaa. In short, sijui cha kufanya. Hali ya mama ni mbaya sana.
Mfinanga, haupaswi kukata tamaa. Kila kitu ambacho nakiona kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Magonjwa ni sehemu aliyounda Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutukumbusha ibada. Kwa hiyo mama atakuwa mzima. Ondoa wasiwasi, mwamini Mungu. Labda nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kufahamu kuwa Mungu ni wa ajabu, basi anaweza akafa mtu mwingine ambaye ni mzima kabisa, lakini huyu mama ambaye kalala humu ndani kwa ugonjwa na kaamka sawa tu. Ondoa shaka, jikaze kama mwanaume. Eh? Vipi?
Hali ya mgonjwa si nzuri, ila nimejaribu kumwekea drip ya maji ili iweze kupata nguvu. Ila kuna dawa hapa nimeziandika, itabidi tuende tukazitafute pharmacy. Na gharama za hizi dawa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo tukizipata hizi dawa anaweza akafika asubuhi tuweze kumwaisha hospitali.
Ah, sawa. Hiyo pesa wewe unayo?
Yaani hapa meneja, hela ulinikabidhi nimeacha studio, nimebakiwa na 25,000 tu, na kutoka studio mpaka hapa nimetumia 5,000. Hapa nimebakiwa na 20,000, sina hela nyingine tofauti na hiyo.
Kwani wewe dokta hujamsikia? Sikakwambia inahitajika shilingi 20,000? Sasa unashindwaje kwenda kuchukua dawa? Hebu kachukua dawa bwana, acha utoto.
Basi sawa, meneja, naomba niwekee simu yangu chai.
Nitakata dawa. Jitahidi, jitahidi uwahi.
Sawa dokta, chao, nakuja dakika moja.
Vipi ndugu yangu, hali itakuwa sawa kweli?
Mgonjwa atakaa sawa. Ngoja kijana arudi tuje kumpatia dawa, atakaa sawa tu. Tuwe na imani.
Okay, thank you.
Oya boya, usione mwili mwembamba ukawa unapiga mahesabu kwamba utapita. Hey. Yaani hapa ndo kuna mtu ana roho mbaya mpaka shetani mwenyewe hapendi. Yaani usije kupiga mahesabu kwamba hapa utapita. Oya. Yaani ukitaka kuleta za kuleta tu. Umeona hii? Inashuka ndani ya kichwa chako.
Wewe, huu ni muda wa kazi, tupo kazini. Toa kila kitu, usilazimishe nikafanya tukio ambalo likashangaza jamii. Toa kila kitu alafu usepe.
Oya, mwanangu, naomba mnisaidie mzee. Nina shida na kipengele kikubwa sana.
Si umeambiwa utoe kila kitu?
Mngenisikiliza basi. Bibi mkubwa wangu anaumwa, afu hela nilokuwa nayo mimi hapa ya kwenda kumnunulia dawa.
Wewe unaongea nini? Unasema nini wewe? Usituletee matatizo yako. Wengine tuna matatizo mpaka libaki. Nitangia natoka kwenye tumbo la mama yangu na matatizo mpaka leo. Usinisababishi kichwa chako nikatenganisha na kiwiliwili nikapeleka huko store mbwa wakala. Unatoa utoi?
Oh, wanangu, unajua mimi star mzee. Mimi star mkubwa sana hapa Tanzania wanangu.
Eti star. Star bongo. Mshamba nini wewe? Wewe. Hatufagilii ustazi kwa tutaarabu.
Usinichelewe basi. Wewe. Tulia. Mwanangu utakupiga vitu vya kila rangi sasa. Wewe mchumba tu. Una usaa gani wewe?
Nisaidieni basi mama, kuna
Kaa chini kwanza, kaa chini.
Mungu na huruma basi wangu. Huyu bibi mkubwa wangu anaumwa. Hapo yule mnaichukua nyinyi ndio ambaye mkubwa wangu anatakiwa apate dawa, mbona mna huruma nyie?
Tembamba mwanangu mkuu wa basi. Hapo mchungaji wangu mnamwimbia sana sawa wanangu, mimi sawa. Wa bro, nihurumie basi. Hebu nihurumie basi. Hapa mimi niko wapi hapa?
Umeamka?
Hapa niko wapi?
Hapa upo Kariakoo Msimbazi.
Kariakoo? Kariakoo ya Dar es Salaam?
Sio Dar es Salaam, ni Bandari Salama.
Mama ananichanganya.
Nadhani utashangaa. Hata sisi pia tulikushangaa hivyo hivyo. Mume wangu alikuokota kwenye mto Msimbazi, akakuleta hapa nyumbani na akaenda pia kutoa taarifa serikalini. Ndio unamuona hapa huyu askari alikuwa anakusubiri uamke ili achukue taarifa zako zaidi.
Unaitwa nani? Wewe sinakuuliza unaitwa nani? Mbona anaondoka?
Mimi sijui.
We kijana. We kijana. Njoo toe maelezo.
Unamwona yule?
Yule ni mama yako mzazi, na pale ana miaka 22. Nadhani utashangaa mama yako kuwa na miaka 22 akati kule umemwacha ni mkubwa. Sasa nisikilize, unatakiwa utulize akili sana ili naji unielewe. Hii nafasi hawezi kupewa mtu yoyote, wewe umechaguliwa. Unachotakiwa kukifanya, ubadilishe future. Time travel, maana yake muda umerudi nyuma. Mfinanga, kama nilivyokuambia mwanzo, matatizo, maradhi ya mama yako amesababisha baba yako. Unamuona yule? Yule ni baba yako mzazi. Pale ana miaka 30. Ni fundi kinyozi, lakini pia ni mwalimu wa muziki. Sasa mama yako atapita pale, baba yako atamtongoza ili akae naye kwenye maisha yote. Mfinanga, nafasi ipo kwako, msaidie mama yako asije kuishi kwenye mateso.
Kwani wewe ni nani?
Utanijua baada. Fanya nilichokuambia.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga. Nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea. Muda,
Mchumba, mchumba lolo. Jamani, samanini kidogo.
muda, safari
Mchumba, unanipita pale, nimepata vichwa pale na vinyoanyoa kidogo mchumba.
Hivyo ni mara ngapi nimekwambia usiniite mchumba? Mamangu hapendi. Alafu pia wewe ni mkorofi.
Ah, mchumba, mi siwezi kuwa mkorofi kwenye mapenzi. Mapenzi ni kupendana, sio kugombana. Yaani mi nakupenda, yaani nikiangalaga hivyo viwanja vyako hivyo basi mwenzako yaani nakumbuka kama nipo kwa mama Stingi na kunywa pombe. In the morning, in the masangura, in the. Umenogewa? Ni vitu vitamu.
Huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana anendekeza ngono, huyu kijana.
Mama. Shikamoo.
We nani
Huyu hapa mama yangu na wewe hapo baba yangu.
tena? Mimi babako? Yaani mimi babako? Babako? He, umemsikia huyu anasema mimi babake na we mamake. Yaani huyu mamako na mimi babako? Wewe sijawahi kupata mtoto, sijawahi. Yaani sijafanya upuuzi mpaka kufikia kuzaa mtoto, sijafikia. Yaani mi babako huyu mamako, ili mradi utuharibie sisi nisipate mtoto mzuri huyu. Wewe nisikilize wewe.
Usiniletee uuni. Yaani kama unaleta uuni, nenda kaulize pale Mtipesa. Mimi ndo muuni wa hii Kariakoo, Msimbazi nzima wananijua kama kichwa ududu ni nani. Wewe
Jamani, mnisikilize basi wazee wangu. Sawa. Yaani mimi siwalaumu nyinyi kuchanganyikiwa, hata mimi nimechanganyikiwa hivyo hivyo. Lakini kiuhalisia mimi nimetoka mwaka 2026, nimerudishwa miaka ya nyuma.
Wewe naona kabisa unataka njingo wewe. Hem, shika mkasi. Unataka njingo wewe. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi muuni wa Kariakoo.
Kichwa ududu, usije ukamuumiza mtoto wa watu.
Acha! Acha kunizuia kwenye mambo ya upuuzi. Mimi sipendi upuuzi. Ye kama anavuta bangi anachanganya na nywele. Mimi navuta bangi nachukua na mavi ya fisi na mixi navuta. Tena navutia chooni. We
We, shida nini?
Askari anafanya ugomvi huyu.
We, mi toka kule na kuona wewe ndio umempiga mwenzio. Eh? Haya, mlipe fidia. We, mlipe fidia, takupeleka upango.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo,
We, senti 20 muongeze.
Askari hela sina.
Unabisha?
nitarudi nyuma kutafuta nyayo za jana.
Mambo kupelekana lupango tena. Na, shika shilingi 30 hapa.
Dakika zinajikunja, sekunde hazina
Jamani, hii pesa haitumiki.
We, haitumiki nini?
nanga, nasafiri kwenye giza
Twende serikalini ukatoe maelezo. Nyanyuka. Wewe endelea na shughuli zako.
Naomba mkasi wangu.
kuitafuta nuru iliyopotea. Muda, muda, safari